Yes, karibu tena ewe mwanafamilia wa Eddy One TV. Kama ilivyo kawaida kukuletea mastori mbalimbali ambayo yanaendelea kutrend zaidi katika mitandao ya kijamii, basi ni time nyingine ya kupata story kali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao ya kijamii. Na story kubwa ambayo nimekuletea kwa sasa hivi, nimekuandalia video hii, nataka tukatizame video tatu bora ambazo zinaendelea kutikisa katika mtandao wa YouTube. So kama ilivyo kawaida tutaingia sehemu ya explore kujua ni nini ambacho kinaendelea katika mtandao huu wa YouTube. So kama ambavyo unaona, hizi ni video tatu bora za muziki wa Bongo Flava ambazo zimeshika chati ya juu katika mtandao huu wa YouTube. Na maanisha hizi ni top 3 za trending za YouTube. Tukianza na ngoma ya kwanza, hii ni ngoma ya Rostam ambayo inaitwa Kaka Tuchati. Nyimbo hii imepostiwa wiki moja iliyopita na mpaka sasa hivi imeweza kufikisha viewers 1,300,000. So ukipita katika page ya YouTube ya Viva Roma utaweza kuona video hiyo na namba ya viewers ambayo imeweza kuyafikisha kwa muda huo ndani ya wiki moja. Hii si kitu kidogo kiukweli, ni kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kufanyika na jamaa hao wametia nguvu sana katika wimbo wao, na kama ambavyo unaona ni wamefikisha viewers 1,395,938. So hiyo ndo idadi ya viewers ambao wameweza kuwafikisha ndani ya wiki moja. Lakini video namba 2 katika trending za YouTube ni video ya Ibra ambayo amemshirikisha Harmonize ambayo inaitwa One Night Stand. Hii nyimbo imetoka siku 5 zilizopita na ukipita katika peji ya YouTube ya Harmonize utaweza kuona video hii imeweza kufikisha viewers 1,200,000. Kama ambavyo unaona video hii imeweza kufikisha viewers 1,285,634. So pia sio kitu kidogo, ni nguvu kubwa ambayo imetiwa katika nyimbo hii na promo ambayo imefanyiwa nyimbo hii kiukweli si ndogo. Ukipita katika page ya Instagram ya Harmonize utaona namna gani ambavyo anajaribu kuipushi nyimbo hii kwa ukubwa sana. So ni kazi kubwa ambayo imefanyika, ni hatua nzuri pia imefikia katika mtandao huu wa YouTube kwa sababu ina siku 5 na imeshika nafasi ya pili katika trending za YouTube, na imeingia mapema sana nyimbo hii katika trending za YouTube tangu imeweza kuachiwa. Lakini nyimbo ya tatu ambayo tunaiona katika trending hizi za YouTube ni nyimbo ya Zuchu ambayo inaitwa Nisamee, na ina masaa 11 tu tangu imeachiwa nyimbo hii. Zuchu amekuwa ni msanii bora sana wa kike katika wasanii ambao wameweza kuingia katika industry ya Bongo Flava. Basi Zuchu ni moja kati ya wanawake ambao wameweza kuisimamisha Bongo Flava kwa upande wa wanawake na kuamini kwamba wanawake wanaweza, kwa sababu tangu ametoa EP yake Zuchu anaingia kwenye trending za YouTube si kidogo, na safari hii ameweza kuvunja rekodi kwa sababu ni ndani ya muda mchache sana aliweza kuingia katika trending za YouTube. Na kama unavyoona mpaka sasa ina masaa 11 video hii tangu imekuwa uploaded, na Zuchu hapa ameweza kufikisha viewers 173,000 ambao sio kitu kidogo kwa msanii ambaye ameingia katika industry siku si nyingi na akaweza kufikisha viewers 173,699 ndani ya masaa 11, afu ni msichana, si kitu kidogo. So hizi ni top trending za YouTube, top 3 trending za YouTube. Tumeanza ngoma ya kwanza ni ngoma ya Rostam ambayo inajulikana kama Kaka Tuchati, lakini ngoma ya pili ni ngoma ya Ibra ambayo amemshirikisha Harmonize inaitwa One Night Stand. Na tu kama ulikuwa ufahamu, Ibra pia ni msanii ambaye amekuwa signed under Konde Gang. Harmonize amemsaini Ibra katika lebo yake hiyo mpya ya Konde Gang, na pia Ibra anafanya vizuri sana kwa sababu kuna nyimbo ambazo ameweza kuzitoa kipindi cha nyuma kilichopita, ama EP yake ambayo inaitwa Step.
Imeweza kufanya vizuri pia katika mitandao tofauti tofauti. Na Zuchu ambaye tumeweza kumwangalia kwa upana zaidi, pia naye ni msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya WCB na anafanya vizuri sana katika industry hii ya Bongo Flava, akiwa kama ni mwanamke moja kati ya wanawake ambao wanapiga kazi vizuri sana, ama ni msanii bora sana wa kike kwa kipindi hiki. So hizo ndo top 3 song ambazo zimeweza kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Ulikuwa na mimi Eddy Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story nyingi zaidi na zaidi. Kikubwa cha kufanya ni kusubscribe katika ukurasa huu kwa kubonyeza neno subscribe lililo chini ya video yoyote ambayo utakuwa ume play katika ukurasa huu, na baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa ume turn on post notification. Hivyo posti mbalimbali ambazo nimekuwekea katika ukurasa huu wa YouTube utaweza kuziona na utaweza kufurahia vitu vingi ambavyo na share na wewe wakati wote. Chao.